Habarini, leo tutaendelea na topic ya pili ambayo inaitwa ArchiCAD User Interface. Katika topic ya pili tutajifundisha muonekano na tools mbalimbali ambazo zinapatikana katika working environment ya ArchiCAD. Kwa hiyo tuta check menus na palette tofauti tofauti, wapi zinapatikana na tusipozipata tutazipata wapi. Tuta create new project. Tutakuja katika default profile setting kwa mara ya kwanza tukiwa tunaanza. Tutakuja new, then tutafungua ArchiCAD yetu. Huu ndo muonekano wa ArchiCAD ukifungua kwa mara ya kwanza katika default setting. Leo tutaelekezana menu na palette tofauti tofauti. Cha kwanza tutaelekezana kuhusiana na toolbox. Toolbox hapa ina category tatu. Kuna design, kuna document na kuna more. Katika design tunaweza tukapata walls, door, windows na tools nyingine nyinginezo pamoja na objects. Kwenye document tunaona dimension, level, text. Hizi zinaweza kusaidia wewe kuprepare document yako vizuri. Katika more tunaona grid, radio, angle na vitu vinginevyo. Toolbox isipoonekana katika working environment yako, tunaweza tukaipata kwenda kwa kupitia window, palettes, unakuja toolbox, una click. Toolbox hapa itaonekana. Kitu chingine ni infobox. Infobox inapatikana kwa kila tool. Kwa mfano tukiselect window, tukiselect door, tunaona hii ni infobox inabadilika. Tukija column, infobox inabadilika. Kwa kila tools ambayo utaselect ina infobox. Katika infobox inatuonesha default settings ambazo utakuwa umeseti na zinatumika kwa muda huo hapo. Kwenye infobox inatuwezesha kuweza kuedit, kufanya editing tofauti tofauti wakati unaendelea na project yako. Kwa mfano hapa tumeselect window nini wall, tunaweza tuka edit wall height kutoka kwenye F3 100 na kuna editing nyingine. Kupata hizi editing na list nyingine, una scroll mouse yako na unaweza kuweza kuview, menu nyingine tofauti tofauti.